Mimi kama seneta wa Kajiado County ninasema sitatishwa na sitaonyeshwa njia ingine isipokuwa njia ya haki, njia ya kusimama na haki, njia ya kusimama na watu wa ukweli, njia ya kusimama na truthful man, mtu ambaye anasema ukweli. Uongo katika nchi yetu ya Kenya haitatupeleka mahali. Kudanganya wananchi kwamba kuna barabara, kudanganya wananchi kwamba kuna hospitali ya SHA, kwamba kudanganya wananchi kwamba kuna mijengo, hakuna chochote. Taxes mingi. Sisi hatutawezana na hiyo maneno. Tunasema ya kwamba tutasimama na haki. Mheshimiwa Rigathi Gachagua ndio kiongozi wetu, tutasimama na yeye mchana peupe.
Nyinyi mnajua ile mambo yanaendelea Kenya, si ndio? Mimi mwenyewe ndio nilikuja hapa nikamuomba kwa heshima munisaidie tuchague William Ruto. Nataka kusema pole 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 watu ya Kiserian. Huyu jamaa tulimchagua akageuka akakuwa muongo. Ni muongo si muongo? Ni muongo si muongo? Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo aende? Mimi nataka niseme watu wa Kiserian, kama kijana wenu munisamehe. Yule jamaa pia alidanganya mimi. Alikuja na Biblia anasema Mwathani agoocwe, tukafikiria ni Mkristo, kumbe alikuwa ni fisi amevaa ngozi ya kondoo. Alitudanganya, hakutudanganya? Sasa Kenya imejaa uongo. Alikuwa ametuambia ataweka sisi pesa kwa mfuko, akarudi ile kidogo tulikuwa naye akatoa. Alitoa hakutoa? Alitoa hakutoa? Kwa hivyo sisi tumeamua tunaunda chama yetu ya siasa, na hiyo chama watu ya Kajiado ndio mtaongoza hiyo chama, na chama yetu mpya tutatangaza mwezi wa 5, na national chairman wa chama chetu mpya atatoka hapa Kajiado, na hiyo chama tutasimamisha kutoka rais, governor, senator, mbunge, women rep mpaka MCA. Muko tayari? Muko tayari? Muko tayari? Nataka niambie watu ya Kiserian, hii kaunti ya Kajiado na hapa Kiserian ni ya kila Mkenya. Iko kila jamii katika hii Kajiado. Naomba nyinyi muishi kwa amani kama ndugu na dada, mupendane, mufanye biashara pamoja, muoane, muzae watoto. Kila mtu hapa ajue hapa ni kwake. Tumekubaliana? Tumekubaliana?
Wale walisema ati tunaenda bottom up, si ndio? Lakini rais alienda bottom, akaenda bottom, akaenda bottom, akafikia shetani akakuja na yeye. Ndio maana Kenya iko hivyo.
Na ndio maana raundi hii tunamwambia Wakenya wameamua, si ndio? Neguo, nashikilia Riggy G, namshikilia na maombi, na tunataka kuambia kitu ikafanyikia Riggy G, yule mtu tutauliza ni huyo Kasongo mwenyewe, ni huyo Kasongo mwenyewe, sababu amekuwa akitumana mahali Riggy G anaenda anatumana, lakini tumesema sisi hatuwaogopi.
Nyinyi mnajua ile mambo yanaendelea Kenya, si ndio? Mimi mwenyewe ndio nilikuja hapa nikamuomba kwa heshima munisaidie tuchague William Ruto. Nataka kusema pole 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 watu ya Kiserian. Huyu jamaa tulimchagua akageuka akakuwa muongo. Ni muongo si muongo? Ni muongo si muongo? Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo aende? Mimi nataka niseme watu wa Kiserian, kama kijana wenu munisamehe. Yule jamaa pia alidanganya mimi. Alikuja na Biblia anasema Mwathani agoocwe, tukafikiria ni Mkristo, kumbe alikuwa ni fisi amevaa ngozi ya kondoo. Alitudanganya, hakutudanganya? Sasa Kenya imejaa uongo. Alikuwa ametuambia ataweka sisi pesa kwa mfuko, akarudi ile kidogo tulikuwa naye akatoa. Alitoa hakutoa? Alitoa hakutoa? Kwa hivyo sisi tumeamua tunaunda chama yetu ya siasa, na hiyo chama watu ya Kajiado ndio mtaongoza hiyo chama. Na chama yetu mpya tutatangaza mwezi wa 5, na national chairman wa chama chetu mpya atatoka hapa Kajiado. Na hiyo chama tutasimamisha kutoka rais, governor, senator, mbunge, women rep mpaka MCA. Muko tayari? Muko tayari? Muko tayari? Nataka niambie watu ya Kiserian, hii kaunti ya Kajiado na hapa Kiserian ni ya kila Mkenya. Iko kila jamii katika hii Kajiado. Naomba nyinyi muishi kwa amani kama ndugu na dada, mupendane, mufanye biashara pamoja, muoane, muzae watoto. Kila mtu hapa ajue hapa ni kwake. Tumekubaliana? Tumekubaliana?
On both sides, eh? On both sides from the pylon. Eh? Pylon is that line at the center is the pylon. So we now are and to shift the tea works around 700 meters from the dam. So the pipeline is already done. The major pipeline from the intake to the tea works is already done. And it is just awaiting for the installation of the pumping system. The pumping system will be consisting of 4 pumps. Those 4 pumps are supposed to be hot on standby. At any particular moment, one is working for the irrigation component, the other one is working for domestic. And after some hours, they will change over. So they are called hot on standby, so that at no particular time that there will be no pump that is working. And it is also for ease of maintenance. When one gets faulted, the other one can be able to take up the pumping while the other one is being repaired. So there are 4 pumps. 2 pumps for domestic component and 2 pumps for irrigation component. The irrigation pipeline has not been done, but it will soon commence. But that one now will not go through the tea works because the water treatment, it's not necessary to treat irrigation water. So this is now Kamburu Dam, and this is now where The solar plant will be for the supply of power to the tea works. The entire place.
Solarization.
This is for where they will install the power, the solar panels.
Yes.
All this area up to that house where now the presidential lounge was in August. So in essence, this dam has been, this water has been lying idle, and our dream has always been the solution to the water crisis in Mbeere South. The solution lies in getting water from this water body, that is Kamburu, Masinga, and Kiambere. And with the proposal that was done was to get water
From the dams now.
From the dams, the Kamburu Dam Lot 1 is to get the supply to both Mavuria and Mbeti wards. Lot 2 is supposed to get water from Kiambere Dam, pump it uphill to Kiambere Hill, then it will go through the gravity to be distributed to the Kiambere people. The other one is supposed to come from Masinga, go to Dune Hill, Dune Hills in Makima ward, so that now it can serve the people of Makima and
Dune. And Mwea.
Mwea wards. The entire project is now supposed to cover that area, but the phase one is what now we are seeing here. What you can see there, this is now in Mavuria, and Mavuria is supposed to serve, Kamburu water supply is supposed to serve Mavuria ward and Mbeere South, with a population about 85,000 people.
Covering Mavuria and South. 85.
85,000 people. So this is, I mean, that's a very good, because the solution to water crisis, particularly the domestic component, has always been the sustainability, the availability of the water coming from Mukangu through EWASCO. But with an additional 10 million liters on a daily basis, the solution to water crisis in Mbeere South will be a thing of the past. But I think it is also important to note that the government, we note that the government is serious about implementation of this project. We have seen, and the community is very receptive, because they are also pushing us to put these pipes on the ground.
Yeah.
So that because the way they look at this project, they look at this project as a game changer. Because for the last 60 years, people have been dreaming of having an alternative source of water other than the water that is coming from Mount Kenya.
From the forest. Yes.
And because we know this water is just getting to the ocean, so it's a good idea. It's a good idea to
So what is here?
just draw this water. This is the building that was launched by the president, the offices for the Tana Water Works Development Agency, the implementing agency for this Mbeere South Mega Water Project for the three lots. This is now where the presidential lounge was. You can see clearly it was on Wednesday, 7th August 2024. This was an entire bush. So those people who came before, those people who came here, it was a bush, and we cleared the entire 8 acres here. The other side we cleared about 6 acres to be able to accommodate it. This was a smaller project for KenGen that was pumping water to Machang'a community, but it collapsed when the solar panels were vandalized.
Ah.
Yes. I'll take you up to where the intake is. These are the pipes. These are the pipes that are supposed to draw water from the dam. The pipeline between here, between the dam and to the north, to the T-Works, is already completed.
To the hill. Yes.
The pipeline is buried, but there's another pipe that is already connected, that is jointed here, which is now supposed to run from this place up to the dam. But towards the dam, they will be able to put some racks where the pipeline Supposed to run through up to the deepest point of this dam. Yes, about 100 meters inside the dam, where the deepest point. Actually, they did bathymetric survey with the consultancy from JKUAT University. They were the ones that are doing bathymetric survey to be able to identify the deepest point of this dam.
The dam.
And you can see the size of this pipe. This is the pipe now that can be able to draw. This is specifically for domestic water. Yes. The irrigation component has not been laid up to now, but it is coming very soon. So you can see the size of the pipe. It's able to draw 10 million liters on a daily basis from the dam. And we are saying the pumps will be submersible at the deepest point of the dam.
10 million metric ton.
10 million liters means 10,000 cubic meters On a daily basis, yes.
I mean, cubic meters, yes.
So umetuambia ina serve how many people and how many wants?
It is serving two wards, and the two wards consist of about 85,000 people. Yeah.
Oh, that's big. It's a big project.
It's okay. You want to go to the dam?
Ah, no, it's
But you see, kama wewe umezoea maji ya karai.
You can swim here.
Yes, even now when you tell me you want to swim, we will just swim.
So where is the intake?
Na samaki iko ndani ya
The intake is that pipeline, this pipeline, eh? You know the other one is already on the ground, eh? Freddy? The other pipeline is on the ground, eh? The one that you see here is the one that is come to be jointed here up to the where the floating pumps will be.
Okay. So it's being changed.
It will just be joined to this one so that now it is taken all the way to the dam. And they said from the shore here, from the bank here, about 100 meters.
So Mr.
For 60 years we've been talking about drawing water from Kamburu. So this government of Ruto is a game changer in Mbeere. And let me be clear what people are saying.
Sasa hapo mimi nataka assurance, hakuna mambo.
This water This water means everything. Naweza ongea mambo ya pipe, but what touches the heart, what Ruto has done to Mbeere South that touches the heart is this water project.
So Mr.
And specifically from here.
Mwaniki. So Mr. Mwaniki,
Yes, sir.
Tuko wapi na tunafanya nini?
Tuko Kamburu Dam in Mavuria Ward in Mbeere South Sub-County of Embu County, where we have the intake for Mbeere South Mega Water Project, water supply lot 1 Kamburu. And this project is supposed to be in three phases. Phase one is supposed to be for Kamburu. The second phase is supposed to be drawing water from Kiambere to Kiambere Hill, and then it is distributed through gravity. Then the third phase is supposed to be drawing water from Masinga Dam up to the water is pumped to Ndune Hills, and that will serve Makima and Mwea wards in what is now currently Mwea sub-county. And it's been many years of agonizing on how we can be able to get water from these dams. But we have walked the journey painfully for 60 years. In August, immediately after the elections of 2022, the president, President William Samoei Ruto, and promised the people of Mbeere South that he would resolve the issue of water in Mbeere South. And upon assuming power, he made a deliberate move to Come and launch this project and commit to finance it to its fruition. And because it's been a tiring and painful journey for the last 60 years, because the solution to Mbeere water crisis lies in getting water from Masinga, Kamburu, and Kiambere. And therefore, for us as a community of Mbeere, because I represent Mbeere community in this particular project, our appeal to the president is to ensure that what we launched is completed so that the people of Mbeere South can be able to realize a 60-year dream. We've done public participation for this particular project because this is the project that is already ongoing. The other one is still going through, the Kiambere one and Masinga are going through the procurement process. But this particular project is running and it's on course, and the pipeline is laid all the way from Mwanyari B next to Kiritiri, where we will have our destination for the phase one before it is pumped once again to Kianjiru Hill for distribution into to the people of the residents of Mbeere South. So for now, this project has changed the way the people, like, has changed the way people look at issues in, particularly the water issues in Mbeere South, because this is a game changer. This project is going to have two components. There's an irrigation component, and it will still have a domestic water component. The initial, both the two pumps, the two sanctioned pumps have a capacity of drawing 10 million for irrigation and 10 million liters for domestic. And therefore, this water will go to the domestic water will go to the treatment plant where we've been through this pipeline, and then the irrigation water will go all the way also to the hill for onward distribution to the consumers. And we are Mbeere South and Mbeere South, Mbeti South Ward and Mavuria Ward, who are the direct beneficiaries of this water project, is about 85,000. The population is about 85,000 people. So what we are looking for is a complete transformation and a change of lifestyle for people here. Because if you see this road here, this road, this is a road for coming to fetch water for through bowsers, water bowsers, both for domestic, for animals, and for irrigating our muguka, which is a key economic pillar in Mbeere South. And therefore, with this project, we are going to see a random change so that instead of people wasting a lot of time coming to fetch water here and also buying water bowsers at 3,500 shillings for the 5,000, for 5 cubic meters, people will be getting water in their homes, both for domestic and for irrigation. And therefore, for us, we really thank the government because they have walked the talk of both promising to solve the 60-year-old Mbeere wait for domestic water and the irrigation water from these water reservoirs. So it is always good to appreciate that we have worked through since August. I've been in this project since August, and I've seen the government commitment in monitoring, in evaluating every step of this project. And the desire is to see every part of this project is moving on smoothly. What is the community response to this? The community is very expectant. The community expects that this project to run to its completion so that people are able to open taps on their houses. You will see the excitement of mothers because now wametolewa ile mtungi. Punda hapa Tutapeleka punda hapa, nafikiri tutapeleka punda auction because punda hazitakuwa na kazi ya kufanya, kwa sababu once we are able to provide water to the homesteads, people will go to other activities other than coming here to draw water using donkeys.
Kwa mgongo.
So unaambia rais ni aje?
Mimi naomba Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa William Samoei Ruto, tafadhali huu mradi unaguza roho za watu wa Mbeere South, na sisi tungeomba kwamba huu mradi uwekwe fedha za kutosha ili uweze kukamilika kwa muda ambao ulikusudiwa.
Na hii mambo ya siasa huku unaambia watu wa Embu nini?
Mambo ya siasa, siasa kuna wakati wa kucheza siasa na kuna wakati wa vitendo. Kwa sasa watu wa Mbeere South wana identify na hii mradi, na hii mradi ni ya serikali na serikali inaongozwa na Mheshimiwa Rais William Samoei Ruto. Sisi hatuna siasa ingine kando na hii mradi, na ule mtu ambaye anakupatia solution ya maisha yako for the last 60 years, huyo ndiye kiongozi wako. The people of Mbeere South are right behind the government, particularly in regard to this project. Thank you.
Kilomita kama ngapi?
Kitu 60.
Mm.
Sasa tuelezee, kuna mradi unaendelea hapa ya maji. Umeambiwa nini itawasaidiaje?
Hii tuliambiwa na Ruto atatuwekea maji, alafu atupeleke huko manyumbani kwetu Machang'a, maji karibie karibu, sababu tunachoka sana kutoka huko Kaburu kwenda kilomita 60.
Na sasa unaona aje?
Tunaona anatufanyia vizuri kutuwekea maji kwenda manyumbani, tutashukuru Ruto.
Ile changamoto mmekuwa nayo hapo awali wakati mnachota maji?
Ai, tunakuanga na shida sana sababu tunatoka huko, ukitoka saa 4 unarudi saa 7.
Sawa.
Nataka useme mam, Ruto alikuja hapa akatuahidi kuletea maji nyumbani, akafungua mradi. Umeona hii maji pipe inawekwa.
Ruto alikuja hapa akatufungulia mradi wa maji.
So as you can see, this is Route 1, Kamburu, maji ya Machang'a. Hizi ni pipes. Hii maji ina serve ward mbili, Mbeere South na Mavuria ward. Promise made, promise being implemented. Asante sana Mheshimiwa Rais.
Kwa majina yangu naitwa Mary Muthoni Miriti kutoka Mavuria Machang'a. Kwetu ni huku, nimezaliwa huku Machang'a. Ya kwanza ni kushukuru Ruto kwa serikali yenye tuko nayo ya kutufanyia mambo hatujawahi ona. Juu tumeanza kuona maji. Tungeomba tu kwa hisani yake tu atuwekee kwa kila mtu kwa boma, juu akituwekea tutakuwa na furaha, watoto wetu watakuwa na furaha, hata wataacha kubeba maji kwa nini, kwa vibuyu wakienda shule. Hiyo ingine tutakuwa tumefurahi sana juu watoto wetu wakienda kuchota maji, mtu anaacha akiuliza watoto watarudi. Juu ukifungilia punda kwa mgongo, mitungi kwa mgongo, inaenda inapuga, inarusha mateke mateke, mtu anakunja alikuwa ameuma na punda. Lakini tukiwekewa maji tutakuwa tumefurahi, watoto wetu watasoma, hata sisi tutapumzika.
Ile time tulikuwa tunatumia ya kwenda kuchota maji, tutakuwa tumepunguza na tunaanza kufanya mambo mengi. Hiyo ingine, tukiwekewa maji, watu wa kwetu ni wakulima, tutakuwa tumesaidika juu tutakuwa tunaanza kulima tusukuma, tunauza. Naona tukiuza, tutakuwa watoto wetu wamefaidika, na hata sisi, hata tukipewa bursary, tutakuwa tumesaidika na kutumia walimu kitu, hatutakuwa na shida. Hiyo ingine, watuongezee bursary.
Tena na bursary kwanza, tuko kwa maji.
Tuongee mambo ya maji.
Maji.
Nataka useme hivi. Unajua kuna watu huko Nairobi wanasema hii project hakuna kitu anafanya. Nataka wewe useme, mtu alikuja hapa, akazindua project ya maji. Na sisi tumeiona ndio hii imeanza, pipe ndio hizi hapa. Mjengo ndio ile, wamechimba mitaro ya mpaka nyumbani. Useme hivi vile nimesema tu.
Hiyo.
Sema vile nimesema. Watu wanasema hakuna chochote kimefanyika.